Yeye ni mwalimu lakini ni mwandishi wa vitabu mbalimbali. Moja ya kitabu alichokiandika ni Nguvu ya Kwanza, Maono Yako Ishinde Hofu ya Kwanza. Hichi hapa ni moja ya vitabu ambavyo ameviandika Mwalimu Baraka Mwajeka. Na sasa Mwalimu Baraka, mada yetu turudi sasa kwenye mada kwamba ni tabia ya kushindwa kujitambua. Lakini kigezo kikubwa ni je, elimu inatosha bila maarifa ya kisaikolojia? Sasa tuwazungumzie haya maarifa ya kisaikolojia. Haya ni maarifa gani?
Maarifa ya kisaikolojia ambayo yanazungumziwa hapo ni maarifa ya kumfanya mtu sasa arudi kwenye ile sababu ambayo Mungu ilimfanya aruhusu ya kuzaliwa duniani. Maana yake atakachofundishwa hapa ni kwamba elimu umeipata ndio. Kwa nini huna furaha? Ukitaka kujua kabisa hauko sehemu ambao au yani hujijui au yani uko kwenye hiyo unaita nini personal identity crisis, ni kwamba hauna furaha. Mtu ana hela, ana elimu kubwa, lakini hana furaha, hana amani. Nikizungumzia furaha nazungumzia changamko la moyo, nafsi yako ikoje, imekaaje. Tukizungumzia amani nazungumzia utulivu wa nafsi. Nikizungumzia haki, je, hayo mambo unahisi kama yanakupa haki? Utagundua haya maeneo matatu ndio yanamfanya mtu sasa aone kile anachokifanya ni sahihi au sio sahihi. Kumbe issue sio kuwa na hela, issue sio kufanikiwa sana, na aina ya mafanikio ambayo unayasema, na kila mmoja ana maana zake za mafanikio. Kwamba mwingine anaona akipata gari amefanikiwa, akipata nyumba amefanikiwa, lakini hiyo haitoshi. Maana yake maarifa ya kisaikolojia sana msaidia huyu mtu kujua kwamba okay, mimi nilizaliwa nifanye kitu fulani. Anaanza kujua. Akijijua pale sasa ndipo anaanza kujua kabisa okay, naweza kufanya kitu gani. Kwa sababu jambo la kwanza nimezaliwa kwa sababu gani? Aha. Ukimuuliza leo hii Messi ni nani, kila mmoja anamfahamu Messi. Lakini Messi ajua kabisa okay, mimi ni nani? Yaani alikuwa mtoto kabisa, mimi ni nani? Anacheza mpira, anapenda mpira. Baada ya kujua vile akusoma kingine, wakamchukua akaenda kwenye academy Barcelona. Mpaka leo hivi ndio maana ana jina kubwa, lakini kiuhalisia ni kwamba sio mtu wa maajabu sana, anatumia miguu yake. Kwa hiyo alishajua kabisa mimi uwezo wangu mkubwa kwenye nini? Kwenye miguu, na anatumia muda wake mwingi kwenye mazoezi, kwenye nini, kwa sababu amejua yeye ni nani.